Nimeleta chakula tule kwanza. Kwani bado una huzuni?
I'm sorry rafiki yangu, nisamehe.
Mambo ya I'm sorry eh. Ushakuwa mzungu tena. Wacha we, mpaka umetabasamu eh? Chezea mambo ya kuishi apartmentini na handsome boy Tony. Haya, ngoja mi nile kwa niaba yenu, maanake kijacho si hataki kula. Chama mkubwa ale kwa niaba. Sasa ukuna kula, nataka nikupe mpango kazi wa jinsi tutakavyolibeba hili swala. Ila Suzi, wewe utaweza kweli kuficha mimba na uko hivyo eh? Mara umelia, mara hutaki kula, mara nini? Kweli utayaweza kweli wewe hmm? Mdogo wangu, mdogo wangu, ili wewe uwe salama, Tony hapaswi kujua una hiyo mimba mpaka hiyo mimba ifike miezi hiyo 5. Upo? Mimi najua kabisa Tony hana roho mbaya ya kukataa mimba ikiwa tayari iko hivyo kubwa. Hapa kwenyewe ni wasiwasi wako tu. Hata ungemwambia sasa hivi sidhani kama yule baba ana roho ya kukataa mimba. Lakini kwa sababu una wasiwasi na tunataka tuwe na uhakika kwamba hatochomoa, inabidi ujishikilie. Ujishikilie haswa hiyo mimba mpaka ifike miezi 5 ndo Tony apewe taarifa. Upo?
Chioma.
Unashangaa nini?
Chioma, miezi 5 ujue ni mingi. Nitawezaje sasa kuficha tumbo?
We Suzi, watoto wa shule wanaficha mimba tangia wanaingia shule mpaka wanaenda kujifungua hajajulikana. Sembuse wewe unakaa kwenye apartment unajitegemea, unaogopa kuficha mimba mpaka miezi 5 tu.
Lakini Chioma, wewe unajua mimi sijawahi kubeba mimba.
Kwamba mimi nimebeba sana hizo mimba. Kuna watoto hapo unaona wanazunguka zunguka wanacheza. Sasa sikiliza nikwambie Suzi, hebu kaa vizuri kwanza unisikilize kwa makini. Maana hiki chakula naona unataka hata kisishuke kwa amani. Hiyo mimba unakaa nayo mpaka miezi 5 kabla ya kumwambia Tony. Na ikifika muda wa kumwambia Tony, unamwambia. Ndiyo, mimi nishakwambia Tony hawezi kukataa mimba yake ikiwa kubwa hivyo. Na ule muda ule ambao mtakuwa mnakaa kuilea hiyo mimba, hapo ndo utakapomteka mazima Tony. Atakupenda. Sasa kumbe vipi uniamini? Wewe Suzi umekuja kwangu ukitaka ushauri, na huu ndo ushauri nakupa. Uamini.
Sasa Chioma, na vipi kama akinihitaji?
Ndio maana umekuja hapa kwangu. Tulia kwanza nile nikupe mpango mzima wa utakachofanya. Sawa, kwanza nataka nikupe mbinu za jinsi mjamzito anavyomfunga mume ndani ya nyumba. Upo titi?
Mara Chioma. Kuna kitu usichokijua rafiki yangu.
Mie tena? Usikute hata wahenga wanajifunza kutoka kwangu shoga yangu.